Ujumbe wa leo ni kufunguliwa kutoka kwa vifungo mbalimbali. Kufunguliwa kutoka kwa vifungo mbalimbali vya kichawi. Nitaongea aina mbili au aina tatu ya vifungo. Kwanza kabisa nitaanza kusoma Biblia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Yes.
Tutasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 11. Biblia imeandikwa, wala asionekane kwako mtu alogae kwa kupiga mafundo. Asionekane kwako kwa mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu anayeabudu wafu. Kitabu cha Hesabu 23:23. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli itasemwa, ni mambo gani Bwana aliyafanya? Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa radio pamoja na television, Biblia inaongelea habari ya uchawi ambao watu wengi hawajui. Kwanza niseme ya kwamba uchawi umetajwa katika Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Uchawi umetajwa katika Biblia zaidi ya mara 200. Kulikuwa na wachawi wa Misri, lakini pia katika Matendo ya Mitume kulikuwa na wachawi akina Simeoni. Lakini pia kitabu cha Ufunuo kinadhihirisha kwamba pia kuna wachawi. Inamaanisha wachawi walikuwepo na wachawi watakuwepo. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba na huko nje watafungiwa wachawi pamoja na umbwa na malaya. Ina maana wachawi wapo. Sasa kama wachawi wapo, ni vizuri kukupatia mbinu. Kwanza, wanatumia mbinu zipi kushika maisha yako? Na leo nataka nikuondolee wachawi katika maisha yako. Jambo la kwanza, kuna uchawi, kuna aina mbili ya wachawi. Kuna aina mbili ya wachawi. Niangalie vizuri na unifuate. Kuna aina mbili ya wachawi. Aina ya kwanza ya wachawi au ya mchawi ni mtu ambaye anazaliwa akiwa mchawi. Huyu ni mtu ambaye aliridhishwa uchawi na babu yake au nyanya yake tangu akiwa mdogo. Ina maana uchawi wake sio wa kusomea, ni uchawi wa kuzaliwa. Alipewa mikofa ya uchawi akiwa mtoto na akakulia, kozi yake ni mchawi. Ni kama vile mimi hapo unaponiona Peter Nyaga ni mtoto wa mchungaji. Ina maana nimelelewa katika nyumba ya kichungaji, na hivyo nimekuja kuwa mchungaji automatic because my dad na my mom walinilea wakiwa wamenizaa wakiwa wachungaji. Hivyo hivyo kuna watu ambao wananifuatilia kwa njia ya television ambao walianza uchawi wakiwa watoto. Kwa hivyo kuna aina ya uchawi wa kurithi na kuna uchawi mwingine wa kununua. Kuna watu ni wachawi kwa kununua. Mtu ananunua uchawi na anakuwa mchawi. Sasa nisikilize. Kuna uchawi unaitwa uchawi wa mafundo. Uchawi huu ni mbaya kuliko uchawi mwingine. Uchawi wa mafundo unatumika kwa vitu vifuatavyo. Ni mtu anachukua kitambaa cheupe au anachukua kitambaa cheusi au anachukua kitambaa chekundu au kitambaa cha manjano, au pia anaweza kutumia kufuli, au pia anaweza kutumia kamba, au anaweza kutumia nyororo, au pia anaweza kutumia ngozi ya mnyama. Ninarudia tena, mtu anapotaka kukufunga na uchawi wa mafundo anatumia vitu vifuatavyo. Anaweza kutumia kitambaa cheupe, anaweza kutumia kitambaa cheusi, anaweza kutumia kitambaa chekundu, anaweza kutumia kitambaa cha njani, pia anaweza kutumia kufuli, anaweza kutumia kamba, anaweza kutumia nyororo, anaweza kutumia ngozi ya mnyama na au kitu kingine kinaofanana na hivyo. Akitumia kitambaa ataweza kuokota nywele zako mahali popote zilipo, na atafunga na atakufunga akili. Akitaka kukufunga na kufuli, atanunua ile kufuli, ataifunga, fungua, atatupa baharini na utakuwa umefungwa kichawi. Lakini pia akitaka kukufunga unyayo, atachukua unyayo wako, atafunga kwa kitambaa cheusi na atafunga uwezo wako wa kumiliki na kutawala. Utajikuta sasa huwezi ukamiliki tena.